Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wasionijua, nimeitwa Mwinjilisti Mireille Mitamba Akyombo Nyamangyoku. Nina moyo wa shukrani sana mbele za Bwana kuwa mbele zenu kuwazungumzia ile maneno ambayo Bwana amenitia moyoni mwangu kwa sasa. Ni maneno mengi sana, lakini nitakuwa mfupi na nitasema juu ya jambo moja. Nilikuwa nikitengeneza shamba langu siku zilizopita, Bwana akanitia maneno ya kuzungumzia kuhusu usafi, usafi kwa Wakristo. Na neno alilonizungumzia zaidi ilikuwa kuhusu matwalete, machoo, mawese. Sasa nilisikia haya, nikasikia aibu, nikasikia haya. Bwana ndio ananiambia maneno kama haya, nikasikia vibaya sana. Akanitia moyoni kuambia Wakristo, Wakristo ambao wanatafuta kwenda mbinguni, Wakristo kabisa, watoto wa Bwana ambao wanampenda Bwana. Mazingira yetu ambayo tunaishi ndani yanapaswa kuwa safi, yanapaswa kuwa safi. Kila kitu ambacho kinatuzunguka kwa kweli kinapaswa kuwa safi. Mungu wetu anaangalia roho ndio, lakini mwili anaushughulikia sana, na tunajua ya kuwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili unapaswa kuwa safi. Mwili unapaswa kuishi katika mazingira yaliyo safi. Mwili unapaswa kuwa katika hewa iliyo safi. Usafi iko mu vitu vingi vingi sana, lakini alinitia koroni niambie watu kuhusu mawese. Mawese. Wese ya Mkristo, choo ya Mkristo, toilet ya Mkristo inapaswa kuwa safi. Uchafu sio mapenzi ya Bwana, hapana kabisa. Sasa wakati mmoja nilitumwa kwenda kuhubiri katika kijiji fulani. Nilipofika huko, mahali ambapo tulikuwa, kulikuwa machoo za public, za watu wengi, za public, ilikuwa katika shule, na hiyo shule ilikuwa shule ya wanganga. Ilikuwa shule ya wanganga. Sasa tulipofika hapo, choo zilikuwa uchafu uchafu. Kisha nikasikia roho inaniambia, roho wa Bwana ananiambia, wewe ndio utasukula machoi. Nikasema, Baba, mie natoka nalipa ndege, natoka mbali, nchi za mbali kabisa. Kisha kwa hii village, kwa hii mwingine, na mimi ndio mhubiri. Mimi ndio niingie nianze sukula mawese Baba. Nikamwambia kweli kazi yako Baba ni msalaba. Nikasikia roho inaniuma, nikasema hapana, kweli sitaweza. Akaniambia kama unanipenda usukule macho. Nikashindwa kusukula na mikono yangu, nikasikia siwezi, nikakuwa nasikia chefu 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 chefu. Mpendwa, kama roho yako iko fupi, ndakuomba kabisa ujikaze tu usikie, sababu ni vitu vilivyo kweli. Ujikaze usikie, na kama unasikia hautaweza basi usikie kisi roho itakuongoza. Nikasema hapana, acha basi niende kwenye hospital, kwa hospitali niende nikaombe hata magan nivae juu nisukule mawesi. Nikaenda wakanipatia magan, nikaanza kazi. Mwenzetu mchakazi wa Bwana tuliokuwa naye huko akaniambia, Mama Mireille, mi hata waniambie je, hata wafanye nini, siwezi, siwezi, siwezi. Basi nikajitahidi nikaanza kusukula, maanake nikakuwa nasikia wapi, siwezi, nasikia nitapike, nasikia, nikasema Baba nashindwa. Maanake ile kitu moja ilinishindaka, nikajikaza, nikajikaza, nikasema nashughulikia kwa watoto, nashughulikia na wengine watu, lakini hii inanishinda. Kama ilikuwa uchafu wa miaka, maanake kama balasukulaka kama nini sijui, wa ndugu zangu, maanake nikasikia roho inaniuma sana. Basi hiyo ikapita. Yengine wakati nikaenda tena kuhubiri injili nyingine mahali zaidi kuma village, mahali ambapo Bwana anazoea nituma mahali mahali. Kwenda huko ku village ilikuwa kwenye masomo zaidi. Kwenye masomo kunapita vitu vya ajabu sana. Masomo ya Wakristo kunapita vitu vibaya sana kweli. Maanake huko tuko kwenye, kulikuwa mafiga moya, tukasema tuanze kupiga hata chakula. Tunatafuta sasa tupige hivi chakula. Unaangalia pale pembeni kuko mavi, uchafu. Tukasikia roho inatuluma, roho inatuluma, tukafyagia, tukatengeneza, tukatengeneza. Tukakiona kweli uchafu. Mambo kama hiyo ni nguvu za giza, ni pepo wachafu ambao wanashambulia watu, wanashambulia watu.
Mungu wetu anapenda tuwe safi kiroho na kimwili. Uamsho ni ndani ya roho na ndani ya mwili na ndani ya mazingira yetu. Mungu atusaidie sana. Nikasikia vibaya sana. Nikakiona picha ya watu. Huko naingia katika mafasi kwenye watu wako, hata kwenye mikutano kwenye watu wanaishi, kwenye maana unaingia ndani ya machoo unajiuliza ni choo ni nini? Maana unasikia unashindwa. Maana na mafasi zimoja hapo nilikuwa ningali binti, utaenda kumafasi na hata sasa zinaonekana. Unaenda kumafasi ndani ya choo unakutana kwenye mir, kwenye ukuta wa choo, maana watu waligusa uchafu wakapagala kwenye ukuta hivyo. Mungu ahurumie sana watu wengi, akili yao imecheza kabisa. Wale unaenda fasi, unaingia ndani ya choo, hata kwenye masomo ya university, chuo kikubwa kwenye ba intellectuel iko watu wenye walisoma na wawe wanganga, wawe walimu, wawe wanani. Utaingia ndani ya choo unakutana tundu iko hapa, lakini mtu anaenda choo pembeni, anaenda choo pembeni na anatoka pale mzima. Dada mmoja njoo alikuwa akiniambia akiona choo kama hivyo, mara anaingia katika choo anakutana iko uchafu. Sasa yeye anatoka mbio mbio, watu wasiwazi kama ni yeye. Mtu anaanza ingia mchoo na oga oga, sababu utakutana uchafu wengine batazania ni yeye ndio alifanya hivyo. Mungu akasema tuambie watu, choo zetu zinapaswa kuwa safi, mazingira yetu yanapaswa kuwa safi. Wakati mmoja nilikuwa katika kipindi ya maombi, na hapa nilikuwa kwenye masomo ya chuo kikubwa cha Kiganga, fasi moja hivi. Sasa usiku ninasema niende kuchoo, moto ilikuwa inaenda, kura ilikuwa haikukuwaka, umeme ulikuwa ukienda. Nikaona kitu kieupe kama vile choo, nikaona ni choo, nikaenda. Nikasema acha nifungue sababu iko kama vile imefungwa, acha nifungue hivi. Nikafanya sasa nifungue hivi. Hapo mkono ndio kisilingi yako, kumbe haikukuwa inafungiwa, ilikuwa inajaa. Najua choo zinaweza jaa, najua kuko ma problem technique, lakini ukiangalia mazingira ya pale, uchafu ulikuwa wa ajabu sana, wa ajabu sana. Ni mambo ya huzuni na ya kutisha. Mafasi zimoja unaenda ndani ya macho, hauna hata gisi utie mguu, hauna gisi kwenye utatia mguu, hakuna gisi kwenye utatia mguu. Kila mwenye anakuya anatia pale, kila mwenye anakuya anatia pale. Hayo mambo yanamsikitisha Bwana. Mungu anaangaliaka kila kitu ndugu zangu, anatuangalia gisi, anaangalia maisha yetu, anajishughulisha na afya yetu. Hii mwili iliyo hekalu la Roho Mtakatifu, hii mwili ambayo inapaswa kumtumikia, inapaswa kuwa safi, inapaswa kuishi katika mazingira iliyo safi, ili isipate magonjwa, isipate kolera, isipate maana magonjwa mingi mingi sana. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna siku moja mtumishi mmoja wa Bwana alikuwa akitoka Amerika, alikuwa akihubiri Afrika katika fasi fulani hivi. Sasa huyo mtumishi akasikia aende kwenye choo. Mtu aliyembeba akaenda kumbeba kwa ile choo kabisa yenye ishayala, ishakayala, tuko tunaona ile manyoka mamivunyu, tuko tunaiona iko inapanda juu, iko yuluyulu. Ule mtumishi sasa alitokaka kule kwenye madhabahu, alikia akatomboka, akatomboka, akatomboka. Lakini akasema, ninyi wa Afrika, ndugu zangu, mko mnangoa tena mzungu atoke Ulaya njoo akibajengea tena matwalete, akibajengea tena mawese. Mambo ya kusikitisha, mambo ya kusikitisha. Toilette kijabu funika, kuchimbula ingine shimo. Toilette iko uchafu, tengeneza. Kuna wengi wanakuja wanachafula wanatoka, wengine wanapoingia ndio wawasukule, sababu kuko mwingine hawezi weza kuona, iko naona ile uchafu niko naona. Kwa kweli watoto wa Mungu, Mungu anapenda tuamuke, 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 tuamuke. Tuamuke ndugu zangu, tuamuke, tuamuke, tuamuke. Neno la Bwana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 Tukisoma mstari wake wa 13 mpaka 15, na wengine naweza kuanzia ku 14. Tukisoma tunaona jinsi Bwana aliambia wana wa Israeli wakati walipokuwa wakienda kambini, akiwaambia mahali ambapo wanaishi panapaswa kuwa safi, mazingira ambayo wanaishi ndani yanapaswa kuwa safi. Anawaambia unaposikia haja ya kwenda kwenye choo, unaposikia haja ya kwenda kwenye choo, kamata hata basi jembe kama hauna choo, kama hauna WC, kamata jembe yako wende uchimbule mpori, uchimbule shimu, kisha uende kwenye choo pale, utie pale kitu ambacho kitakacho kutoka, ili Bwana ajapo kukutembelea, japo kukuangalia, asisikie kinya, asisikie chefu chefu, asisikie kama vile anaweza katapika, asije akakuacha. Kumbe Bwana anakuwa anazunguluka kwenye mazingira yetu, mahali ambapo tunaishi. Akikutana kuko safi, kuko starehe, anasikia mzuri. Lakini akutane leo hapa uchafu, hapa mavi, wese, batoto baliamba kila mahali pote pale, na tunapaacha hivyo hivyo, na mvua inakuja inanyeshea pale, nani jua inakuja inawaka pale. Ndugu zangu, kwanza nakumbuka siku moja, acha niwaambie ndugu zangu, Mungu anapenda tuijue kweli. Nakumbuka siku moja niko binti, tulikuwa tukienda katika shamba kulima shamba ya kwaya. Siku moja nikaona matunda, mafreze, matunda mupori. Nikasikia niende tu nikamate. Nikasema aseme nikamate hivi. Aseme nitie mkinywa hivi, kuangalia kwa mikono yangu, kumbe ile mafreze, ile matunda ilikuwa inaota kufasi ya kwenye kuko uchafu, kuko mavi. Mungu atuhurumie sana. Sasa hili ndio neno Bwana anasema, hatuwezi enda kwenda kwenye choo kila mahali, kila kwenye tunakutana ni pale. Tuwe basi tunatembea hata na jembe yetu, tunatembea na kitu. Unapoenda hata kwenye pori unachimbula, unatia pale. Sababu yale yanaleta magonjwa, yale yanaleta hasara, na baadaye watu wanakuwa wanalia, oh tunalaaniwa, oh hivi na hivi, kumbe ni shie wenyewe tunafungua hiyo mlango. Wengine wanapata magonjwa, wanapata maamibe, wanapata manyoka zile za tumboni juu ya watu wengine hawakukuwa wasafi. Hawakukuwa wasafi. Kama choo yako imejaa, jitahidi uifunike. Na kama iko uchafu, kama tunashindwa jinsi ya kusukula macho, majifu haina bei, haiuziwaki majifu. Kila mtu anaweza kupata majifu. Sukula toilet yako inaua majifu, inaua uchafu sana, majifu inaua mikrobe sana. Mazingira yetu yanapaswa kuwa safi. Kuna watu ambao hawasukulake matwalete yao mpaka wapate wageni. Kama hana mgeni toilette yake itakuwa tu buchafu buchafu. Na kuna wengine watu hata wanaenda kutoilete hawawezi hata kusukuma mai, kutiresha ase kusudi ule uchafu iende. Anaingia humo, mwingine naye anafika mpaka naye hapo juu, na ndio watu wanapatapata magonjwa. Utaona hata makanisa macho ya makanisa, macho ya Wakristo makanisa ziko buchafu. Kwenye mamikutano macho ziko uchafu. Maanake watu wenye walisoma macho ziko uchafu, uchafu, uchafu. Mungu wetu atusaidie sana. Kama hiyo hali tuko ndani, tuambie Mungu atufungue, tuambie Mungu atusaidie, tumwambie Mungu atuepushie kabisa hiyo pepo chafu ambazo zinashambulia watu. Bukristo haiko kuomba tu, kuimba tu, hapana. Mahali ambapo palipo roho ya Bwana, pale kuko uhuru, pale kuko usafi, pale manake kwenye roho ya Bwana akiamuka katika mtu, anakamataka kila kitu, kila aspect ya maisha ya mwanadamu. Hayo ndiyo maneno nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Ni mengi sana, lakini Mungu wetu atusaidie na aongoze kila mmoja, asaidie kila mmoja wetu. Usafi haiko tu katika matwalete ya kizungu, hata zile za shimu, zile za tundu.
Watu walikomala na hizo na ni toilette nazo zinapaswa kuwa safi. Kuko mataifa zimoja, watu wamoja ambao tulikuwa tukisikia habari zao kusema ya kuwa wale watu wanakuwa wasafi, wanakuwaka wasafi, sababu wanasemaka kama unapenda ujue mtu msafi kabisa ni kuangalia toilette yake, choo yake na mafiga yake, na mafiga yake. Sasa wale watu, ile taifa walikuwa watu wasafi sana, macho zao safi sana. Lakini kwa siku hizi ni kama vile nao adui amekwisha kushambulia wengi hao watu, nao unakutana mawese yao nao inaanzaka kwa uchafu, inaanzaka kuwa nayo uchafu. Mungu atukumbuke, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Hayo ni maneno niliyokuwa nayo kabisa ndani ya moyo wangu. Na hilo jambo lingine, hilo jambo la kusema mpaka mwingine njoo afanye, mpaka mwenye anasukulaka njoo asukule, mpaka mtu wa kazi njoo asukule. Unakia unachafua, kisha mtu wa kazi njoo akie asukule kufasi yako. Hiyo uvivu ya kuingiza uchafu, hiyo kabisa ni kuyamakia mbali sana. Unachafua mpaka mwingine njoo akie atengeneze. Hata kama uko na mtu wa kazi. Mtu wa kazi haiko mtumwa wako wa kufanya kila kitu, kila kitu kabisa, ndugu yangu. Kila mtu ajiangalie, kila mtu akamate conscience, kila mtu akili yake itumike sawa sawa, kila mtu dhamiri zake zitumike sawa sawa, na Mungu wetu atusaidie, Mungu wetu atusaidie sana. Ndiyo najua ni maneno ya kusikitisha na ni ya huzuni, lakini lazima tuyaseme. Mungu atusaidie sana. Amen.